Kumbuka bwana, kitambo kulikuwa kuna artist tofauti tofauti ambao wameendelea kustahimili kwenye game. By the way, ni Castle Lite Unlock 2019, niko na Byser Babylon. Mwamba, inakuwaje?
Yeah, niambie mwanangu.
Uko poa?
Kama kawa. Yeah.
Okay, tumekuja kuona moja kati ya wasanii ambao wamepata fursa ya kuperform jukwaa la Castle Lite Unlock 2019. Utofauti ni upi ambao uliouona kabla na sasa hivi?
Maandalizi makubwa sana, treatment nzuri. List ya wasanii pia sio mbaya, japokuwa wangekuwepo wengi ingekuwa vizuri zaidi, kwa sababu kuna wengi wanafanya hip hop, lakini kwa waliochaguliwa ni nzuri, na tungesema tuje wote tusingetosha. Kwa hiyo so far kila kitu kiko vizuri, nimependa mimi, yeah.
Tutarajie nini mtu mzima? Maanake tunaona bado mnyama huja perform, tutarajie nini labda?
Micharazo wanajua wenyewe, tukiingia sisi tunaua tu.
Okay.
Yeah.
Pia kuna moja kati ya verse yako ambayo umeiandika moja ngoma hapa, umeshirikiana na Nandy, umesema wasipocheza mapozo watacheza baba na mama. Umemaanisha nini? Ni diss kwa ma DJs ambao wanaminya track zako au?
Hapana, pale nimezungumzia katika kizazi hichi kipya, wengi wengine hawajui kuhusu mapozi, lakini mama yake anaweza kuwa anaijua au baba yake,
Lakini huja diss DJs ambao wanaminya muziki wako.
kwamba ikienda sehemu ikapigwa mapozi, wewe ukinyanyuka hujaicheza nyimbo mbaya, atanyanyuka shangazi yako. Ndio ninachomaanisha mimi.
Okay, Byser, tuzungumzie mikakati ya 2019 na kuendelea, ni ipi kwa Babylon?
Sasa hivi back to back toa ngoma, tumeweka nyimbo ya micharazo vijana wangu, tumeweka brand ya nguo. Sasa hivi natoa tena ngoma langu mimi la mwisho kwa ajili ya mwaka, kwa hiyo ni ngoma tu, yani kazi tu, hamna kipi yani.
Okay. Pia tukizungumzia micharazo, back in the days mlikuwa mmepotea kidogo na sasa hivi mmerudi pia kwa micharazo. Nyandu vipi?
Nyandu yupo na anafanya kazi ya rap kama kawa, lakini watu washindwa kuelewa Nyandu ni BOB, mimi ni micharazo, lakini ni family partners. Kwa hiyo yeye anaiendesha BOB, mimi naendesha micharazo. Tukishirikiana kwenye kazi tunafanya, tukiwa hatuna kazi pia tunabaki ndugu, na kila mtu anakuwa na kazi zake.
Byser, hamna tofauti yoyote kati wewe na Nyandu?
Haiwezekani mimi siwezi kuwa tofauti na Nyandu kwa sababu mimi na Nyandu ni rafiki yangu toka utotoni. Umeelewa? Sema napokuwa ukubwani kuna mambo mengi, yeye ana familia, mimi na familia, ana crew yake, ana solo. Kwa hiyo tunakuwa tuko mbali mbali, lakini tunawasiliana, tunaonana.
Okay.
Yeah.
Asante.